Hii utanunua mazagazaga, ila leo jioni usipike. Kuna sehemu nitawapeleka.
Lakini baada ya kuwa mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Frenki kusema kwamba watu wawili hawa hatawatoa dina, leo tunaona kwamba mwanamama huyu ambaye tunajua kwamba ni mdogo wake wa Maria, leo tunaona kwamba mwanamama huyu alishukuru sana na kumwambia kwamba Mungu akubariki, yaani Mungu akuzidishie kila kitu. Je, unadhani kwamba mapenzi yao mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Thomas ana uwezo wa kuwatenganisha watu hawa? Maana tunaona kwamba mwamba anazidi kuongeza mapenzi juu ya mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Maria. Lakini leo pia tunaona kwamba watu wawili hawa ambao tunajua kwamba ni Auntie Zai na bibi ambaye tunamjua bibi huyu ni bibi wa Ana. Leo tunaona kwamba bibi huyu hali yake inazidi kuwa mbaya. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini pia tukirudi katika upande wa pili tunapata kumuona mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Ana. Mwanamama huyu tunajua kwamba katika series yetu iliyopita alikuwa anamwambia baba yake kwamba amempata mtu ampendaye, lakini tunaona kama baba yake inaonekana kamkatili, na tunaona kwamba mwanamama huyu alikuwa analia, maana inaonekana kama kuna kitendo kimetokea na sio kizuri. Lakini pia tukija katika upande wa pili tunapata kumuona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Love. Leo anasema kwamba mwanadada huyu ambaye tunamjua kwa jina la Vivian akiwa na Love anaongea vingine, lakini pia akiwa na wamekutana na Maria anaongea vitu vingine kwamba anamgeuka Love. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini pia baada ya kuwa Love ametoka, tunaona watu wawili hawa wakiwa wamekutana na kwamba leo tunaona kwamba mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Maria leo anasema kwamba hataki drama na hataki kitu chochote, maana inaonekana kwamba Frenki amejua kila kitu kuhusiana na Thomas na kila kitu ameshakijua, kwa hiyo hataki mambo mengine, yaani amwharibie mahusiano yake, kwa sababu anaona kwamba Frenki anamuonyesha mapenzi ya kweli. Lakini pia tunajua kwamba mwanamama huyu ambaye tunamjua kwa jina la Maria amekuwa ni mtu ambaye atabiliki, yaani huku yupo kule yupo. Je, unadhani kwamba mapenzi yao yana uwezo wa kudumu? Maana wanatuacha njia panda, tunazidi kuchanganyikiwa. Lakini pia tukija katika upande wa pili tunaona kwamba watu wawili hao ambao ni Juma na mamdogo, ambao mamdogo huyu tunamjua kwamba anaitwa Madam Simba. Leo tunaona kwamba Juma inaonekana akamshtua mwanamama huyu, na mwanamama huyu inaonekana alikata hadi simu kwa sababu ya kushtuliwa na Juma na kumwambia kwamba unajua umenishtua sana, lakini pia baada ya kuwa umenishtua umenifanya nichanganyikiwe sana. Lakini Juma alichomjibu akamwambia kwamba nisamehe, lakini mimi nilijua kama ni jambo la kawaida, umekuwa ni mtu wa kushtuka shtuka, kuna nini hapa? Maana unanichanganya na sielewi. Je, unadhani itakuwa vipi? E bwana, mimi nakukaribisha sana kwenye series hii ili uendelee kupata video hizi kila siku na uwe mtu wa kwanza kupata video hizi. Inatakiwa ubonyeze neno limeandikwa subscribe na ubonyeze kialama cha kikengele, na hapo ndipo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video hizi ambazo ni pendwa kabisa. Video hii inapatikana katika kingamuzi cha DSTV. Asante na wapenda.